Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, kama unavyoona siku ya leo ni siku maalum kabisa ambayo ni siku ya kukutana wale ambao wasakana waonana, Ghazali pamoja na Muswawara. Leo hapa kuna jambo adhimu kabisa linafanyika ama linakwenda kufanyika, Muswawara pamoja na Ghazali. Sisi kama timu mzima ya Swiratwa Online TV lakini pia Membari TV tuko hapa, timu mzima media hizi bora kabisa za dufu ziko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha kile ambacho kilichokuwa bora kabisa. Nikwambie, endelea kusubscribe, like, comment na kushare katika media hizi bora kabisa. Media ambazo zinaongoza mambo ya madufu lakini pia mambo mbalimbali ya kidini na harakati zake. Bana, sasa hivi mimi nataka tuzungumze na King ama Ustar, mfalme katika ufalme wake wa Tamayur. Nataka nizungumze naye ili niweze kujua siku ya leo kipi ambacho anaenda kutusurprise. Kuwa pamoja na sisi. Mwamba, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri kabisa.
Namshukuru Allah.
Tuangalie kamera. Mzee vipi? Mbona leo imekuwa tabasamu fulani hivi, imekuwa na tabasamu afu muonekano tofauti wa ule ambao sisi tumeuzoea.
Hapa kwa Mtume. Sisi lengo letu wote tumekuja kumswalia Mtume, kwa sababu vitabu vya dini vinasema, hata Qur'ani yenyewe inasema faliyatanafasi limutanafisuna, washindane wenye kushindana, lakini katika mambo ya khairati. Mnifahamu Sheikh? Washindane wenye kushindana katika mambo ya kheri. Sasa sisi leo tumekuja kushindana hapa, nani atamswalia Mtume vizuri?
Nani?
Atamswalia Mtume vizuri.
Wewe mnashindana?
Tunashindana kwa wema. Kuna watu sasa hivi wapo klabu huko, wengine wapo sehemu kadha wa kadha, hawajajua kwamba kwa Mtume huku kuna vitu vizuri kabisa, watu wanaweza kashindana na burudani ikawepo. Kwa hiyo sisi tumekuja kufanya burudani hapa inshallah.
Ustar tunayemzoea anakuwa nyuma mara nyingi, lakini pia tunamuona akiwa katika kaswida kuitikia ama katika burudani tofauti. Leo tunategemea kumuona Ustar katika sekta gani?
Vasham. Mimi niseme kitu kimoja. Kwa nini mara nyingi wanabadilika maana kwa katika uimbaji sometimes na kwa katika utingaji? Mimi kabla ya kutamayuri kabisa nilikuwa nikiimba madrasani kwetu zamani kabisa. Nilikuwa nikiimba, kuimba damuni. Napenda sana kuimba. Yaani nikiimba huwa na enjoy kushinda hata nikitinga. Sijui umenifahamu eh? Lakini Ghazali kuna bingwa, kuna mabingwa mpaka uimbe Ghazali shekhi wangu, uache kazi ufanye kazi. Kwa inshallah ipo siku nitadumu katika swala la kuimba, lakini sasa hivi nitakuwa tu katika tamayuri kila siku, utaniona kwenye tamayuri.
Leo tutegemee siku moja tumuone Ustar naye akiwa katika mic.
Biidhnillah, tumuombe Mungu atuweke hai inshallah.
Sawa sawa. Surprise siku ya leo nini ambacho tunatarajia kukiona kutokana na hadhari hili ambayo tumeiona baada ya kuwa kimya katika miezi hii kuupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuweza kurejea leo hii katika jambo adhimu kabisa la Muswawara. Wanasema wenyewe wasakana waonana, mmeonana. Kitu gani ambacho tunategemea leo kukiona utofauti wa shughuli ambazo mmeenda na shughuli hii?
Mimi kwanza nikwambie kitu kimoja katika kauli ambayo umeweza kusema, wasakana onana, sisi hatujawahi kumsaka Muswawara.
Inasemekana.
Wanasema sisi wenyewe wala tumtaki Muswawara, ila kwa sababu ni Waislamu wenzetu, lengo ni kumswalia Mtume. Tumehitajika sisi, utakapotuhitaji sisi utatupata, usipotuhitaji basi huwezi kutupata. Kwa hiyo leo hii tumehitajika na sisi inshallah, kama unavyoona wana Ghazali wote tumejipanga kwa ajili ya kuja kumswalia Mtume, kwa sababu tunaambiwa tushindane kwa wema, tusishindane kwa ubaya na isitokee vita. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri inshallah, siku ya leo ipatikane burudani na wale wapenzi wa Ghazali leo. Aisee, mimi niseme kila aliyekuja katika uwanja huu hatopoteza usingizi.
Kwa nini usiseme wapenzi wa Mtume?
Wote sisi ni wapenzi wa Mtume, lakini kila mtu na mapenzi na madrasa yake hapa leo. Kuna wengine timu Muswawara, kuna wengine timu Ghazal. Kwa hiyo mimi nasemea upande wangu, mimi kama mwana Ghazal, ya mashabiki wetu leo inshallah biidhnillah watapata burudani nzuri kabisa na watafurahi.
Sawa, Ustar bana ni mtangazaji mwenzangu. Ukiachana na mambo yote, leo mimi nataka usimame katika upande wa utangazaji. Nakupa pointi tatu za kuweza kunichagulia leo katika madrasa ambazo mnakutana nayo ambao Muswawara. Leo tunataka tuangalie sekta sehemu tatu: tamayur katika tunzi ya kasida, lakini pia katika upande huu wa dufu. Leo utampa nani ikitokea?
Hapa kuna Ghazali, kuna Muswawara. Ghazali wanajiita timu dunia, Muswawara hao ni wakombozi wa ng'ambo. Ng'ambo ni sehemu ambayo mwenyewe unaelewa, sijui umenielewa eh? Sasa Ghazali kama Ghazali ni darasa kubwa Sheikh wangu, si na Musawara niseme kama ni mjukuu wa Ghazali. Kwa Musawara leo amekuja, lakini nafikiri wamekuja kuonyesha walichonacho. Walichonacho tuone, ikipendeza tumependa, basi unaweza ukaona katika majambo yetu kadha wa kadha, ikimpendeza Mungu akimswalia mtume kama sisi wana Ghazali tunavyopenda watu wakimswalia. Lakini kusema kwamba sijui pointi nitampa Ghazali sijui Musawara, Ghazali kubwa kwa Musawara. Sheikh.
Narudia, tunasimama kama mtangazaji, hauna timu.
Mtangazaji nimesema, sijasema timu. Ni
Sawa. Sasa katika timu hiyo hiyo ambayo tuseme hapo hapo katika utangazaji, tunataka tuangalie pointi tatu. Pointi tatu hizi ambazo hizi sekta tofauti.
mimi labda nikuambie kitu kimoja Vasha na wapenzi wote wa mtume ambao wanafuatilia chaneli ya Swirata Online TV pamoja na Mimbari TV na chaneli nyingine mbalimbali. Niseme kitu kimoja kwenye swala zima, Ghazali na watunzi wakubwa sana. Ghazali ina wanafunzi, ina wakufunzi wakubwa sana ambao katika hizi fani za dufu ukidadavua basi madrasa nyingi sana unakuta kuna mikono ya Ghazali. Kwa hiyo ni jambo zuri mtu kujifananisha na kitu ambacho kilichokuwa bora kwa upande wako. Ukija kwenye utunzi wa miziki, Ghazali ana bendi mkubwa ambaye anafundisha madrasa nyingi Tanzania bara na visiwani. Kadhalika mtunzi wa kaswida wa Ghazali Mwalimu Hafidh Ngodhi alisema katika interview moja nilikuwa namfanyia na Fikra TV, alisema yeye kwa mwaka anatungia madrasa zaidi ya 11. Umenifahamu? Katika madrasa hizo 11 ukimchukua mtunzi wa Musawara sidhani kama anaweza kufanya hivi.
Madrasa yote.
Na ukiangalia hata ukikompea mmoja baada ya mwingine unaona utofauti mkubwa sana ambao uliokuwepo. Lakini kwamba lengo letu sisi ni kumswalia mtume, nani atakuwa bora kwa mwenzie. Lakini ukisema ukompee kuanzia miziki, kaswida, tamayuri, Ghazali uko juu sana Sheikh. Sitetei wallahi kiukweli. Kwa sababu Ghazali watu wa tamayuri wengi ni walimu. Ghazali wapigaji wengi ni walimu madrasa nyingine. Ghazali watungaji kila sekta, Ghazali ina walimu. Kwa hiyo Musawara ina wapigaji tuna wanafunzi, huwezi ukakompea na Ghazali ambao kuna watu ni walimu. Kwa kama mtangazaji nasema bado Ghazali iko juu.
Labda tunaiona wapi sasa baada ya kuwa katika sehemu kama hii Ghazali ambayo leo imefanya vizuri, itafanya hapa katika nafasi yake. Hatuijui nani ambaye atakuwa bora, lakini nani ambaye unampa chaguo lako? Umesema kwamba Ghazali kutokana na zile pointi ambazo za msingi zimetolewa. Labda baada ya jambo hili tunamwona wapi Ghazali sasa?
Siku zote kila mtu inategemea na siku ameamkaje, siku gani kazini. Kuna ile siku yako kama leo Vasha unatoka bwana, mimi leo Swirata Online TV niko katika Golden Voice, au mimi leo Swirata Online TV niko katika Nasaa Crew leo na shoot. Iko siku mwenyewe unajikuta tu uko out of, umenifahamu eh? Yeah, inakuwaga hivyo. Sasa mimi naamini kwa sababu mimi nipo ni mwana Ghazali na nimetoka pamoja madrasa, kila mtu ana hali na morali ya kuja kumswalia mtume vizuri na kuonyesha. Sijajua Musawara nao leo ameamka vipi, umenifahamu? Huenda akaja akatupa kitu kilichokuwa bora zaidi. Umenifahamu? Hatujui amejipanga vipi. Kwa hiyo tunaposema ubora wetu, lakini mpinzani wetu naye kidogo tusiseme tu moja kwa moja kwamba ni direct kwamba hakuna.
Hapo umepiga.
Huenda naye ameamka vizuri. Sisi tu si Shehe, sisi tumekuja kutoa burudani. Ya wallahi sisi tumekuja kutoa burudani. Wewe wapenzi tu wa mtume niwaambie tu kama ambao wanafuatilia sasa hivi, wapo majumbani hawajachelewa. Pikipiki usafiri huko, boda boda zipo kila kona. Wapande boda boda waje, watapata burudani leo. Ghazali tutatoa burudani. Musawara nao wamejipanga kadri ya Allah alivyowaruzuku siku ya leo, Sheikh wangu.
Sisi kama darasa ambazo tumealikwa hapa, kwa kweli binafsi tumefurahia kukutana.
Kuna kauli zinasemekana kwamba mlikuwa mnasakana sana. Hii kauli pia imekaaje?
Hii kauli ipo. Hii kauli ipo kwa sababu si mara ya kwanza. Zilitokea takriban kama shughuli mbili, lakini hazikuwa official kwa maana kuthibitishwa, ila zilikuwa ni tetesi. Kwa hiyo sisi kama darasa tulizisikia, lakini kwa upande wa pili zilikuwa kidogo zinaleta kumismisi. Ila tunashukuru Mungu, sisi pia hatukuonyesha kama tunawahitaji sana Ghazali katika hizi burudani. Kwa hiyo tuliamua na sisi kuweka subira na hatukutaka tuandae sisi jambo. Tulitaka jambo litokee kwa mtu mwingine au litokee kwa upande wao. Kwa hiyo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu lilikuja muda mwafaka likatokea katika upande wao. Kwa hiyo limefika kwa wakati mzuri tena kwa wakati mwafaka, na sisi tukasema basi sawa, ndio jambo tulikuwa tunalisubiri. Kwa hiyo kwa bahati nzuri limefika na hatimaye leo limefanikisha, kwa sababu ni jambo ambalo linaenda kuwakutanisha walimu wawili.
Wana historia yao katika maisha, ni watu ambao wamekutana wakiwa vijana wadogo, naweza nikatumia kauli hiyo katika madarisi zao walizokuwa nasoma kipindi hicho. Kwa hiyo katika hii tasnia ya dufu wao tunaweza tukatumia kauli kwamba wamehaso pamoja, wamezunguka bara na visiwani. Kwa hiyo kwa muda mrefu sana wamekuwa wakiishi pamoja, na baadaye ikabidi kila mtu akachukua nafasi yake, na kila mmoja kwa nafasi yake ni kiongozi katika madarasa yake. Sasa ilikuwa ni kwa hamu sana watu ambao wanawafahamu kati ya Sheikh Hamza na Mwalimu Ngozi walivyoishi pamoja, walikuwa wanajua kuna chembe chembe za upinzani ndani yake. Kwa hiyo walichokuwa wanataka kukiona, hizi chembe chembe za upinzani zinafikia lini, kwa wakati gani na siku gani. Kwa hiyo ndio maana hata ukiangalia umma hapa umekusanyika, ni kuonyesha ni jinsi gani walikuwa na shauku na hili jambo kwa muda mrefu. Kwa hiyo hili jambo kimsingi ni la walimu, kati ya Mwalimu Hamza na Mwalimu Ngozi.
Wote waachie walimu.
Hili tunawaachia mwalimu, lakini sisi kama vijana ambao tumelelewa na hao walimu, kwa upande wa Ghazali wamelelewa na Mwalimu Ngozi, kwa upande wa Musawwara tumelelewa na Mwalimu Hamza, tunafahamu hilo jambo ndani yake. Kwa hiyo sisi kama sisi tupo katika kuwasupport walimu zetu, kwa sababu hii ni sehemu yao. Kwa mara ya kwanza wanakutana wakiwa tofauti na watu wakiwa wanatamani hili jambo litokee, na hatimaye leo limetokea. Na inshallah, nilisikia Mwalimu Ngozi sijui yupo au hayupo, lakini ingependeza zaidi ili shauku iishe akiwepo.
Sawa sawa, nikushukuru.
Asante sana.
Nenda kaendelee muda huu bwana.
Bwana, ndo muda wangu. Natakiwa nifanye kitu hapa ili tudhihirishe yale maneno nilikuwa nazungumza kwamba kweli hawa bwana alikuwa anasakana na hatimaye
Waonana.